Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuona mwezi huu wa pili, nasi tunamshukuru sana Mungu. Nataka tuingie kwenye maombi kwa dakika chache tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa pili na kuombea mwezi uliopita. Tunauombea tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa kwanza, lakini tunapata nafasi ya dakika chache 10 tu hivi za kumshukuru Mungu na kuombea mwezi huu wa pili. Na maombi haya ni msingi sana kwa sababu ni maombi ya muhimu na ni maombi yatakao kusaidia. Lazima tuukabili mwezi wa pili kwa maombi na tuufunike ili uwe mwezi wa baraka kwako, ili uwe mwezi wa neema, uwe ni mwezi wa kibali, uwe mwezi ambao Mungu atafanya mambo makubwa katika maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye Mathayo 18:18, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa. Wacha tuende mbele za Bwana kufunga kila aina ya mabaya, kufunga kila aina ya uharibifu ambao adui ameukusudia kwa ajili yetu kwenye mwezi huu wa pili. Tunakataa mabaya yote na tunafungua baraka na kibali cha Mungu na wema wa Bwana ukatufunike na kututangulia kwenye mwezi huu wa pili. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Tunakushukuru kwamba umekuwa pamoja nasi mwezi wa kwanza, umetulinda, umetutunza, umetuhifadhi. Na Mungu umeonekana kwa ajili yetu, umetuepusha na mabaya mengi kwenye mwezi wa kwanza, nasi tunarudisha sifa na heshima na utukufu. Mwezi wa kwanza umetusaidia mambo mengi, watoto wetu wamerudi mashuleni, lakini Bwana umetusaidia mambo mengi, kumekuwa na safari mbalimbali na tumeona wema wako ukiwa pamoja nasi. Umetupa afya njema, umetulinda, umetutunza, na hata waliokuwa mahospitalini Bwana umewasaidia. Wengine wametoka, wengine bado wako mahospitalini. Tunaendelea kuamini ya kwamba neema yako inaendelea kuwalinda, neema yako inaendelea kuwatunza, neema yako inaendelea kuwahifadhi. Asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza, e Bwana, maana umekuwa pamoja nasi, umetupa amani na umetupa baraka zako kwenye mwezi wa kwanza. Sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako. Asante kwa ajili ya mwezi wa pili ambao tunaukabidhi mikononi mwako saa hii kwa damu ya Yesu Kristo. Tunausogeza na kuukabidhi mwezi wa pili mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninautakasa mwezi huu wa pili kwa damu ya Yesu Kristo. Ninautakasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Siku zote za mwezi huu wa pili ninazitakasa kuanzia leo siku ya kwanza na siku ya pili mpaka siku ya mwisho tunapomaliza mwezi huu wa pili. Ninatakasa siku zote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza na mamlaka. Asante kwa sababu ninautakasa mwezi wa pili, nautakasa mwezi wa pili, ninautakasa mwezi wa pili kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mwezi huu wa pili, naachilia damu ya Yesu kwenye wiki ya kwanza, wiki ya pili na ya tatu na ya nne ya mwezi huu wa pili. Naachilia na kunyunyiza damu ya Yesu kwenye wiki zote za mwezi huu wa pili kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako Bwana iliyomwagika msalabani, damu yako Yesu inayonena mema, ikanene mema kwa ajili yetu, ikanene mema kwa ajili yetu, ikanene mema kwa ajili ya mwezi huu wa pili. E Bwana, tunauchovya mwezi wa pili kwenye bahari ya damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya kila aina ya uharibifu ambao adui ameukusudia kwa ajili yetu mwezi huu wa pili, kwa sababu hautafanikiwa. Tunakwenda kinyume Bwana na uharibifu wa adui, tunakwenda kinyume na hila za yule mwovu adui ambazo adui amezikusudia kwa ajili yetu kwenye mwezi wa pili. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza saa hii, mabaya yoyote yale ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yetu kwenye mwezi wa pili, Baba, ninatangaza neema yako, ninatangaza damu yako Yesu iliyomwagika msalabani ikaondoe na kupangua mabaya yote, vikao vyote vya kuzimu ambavyo vimekaa kwa ajili ya mwezi huu wa pili, tunavisambaratisha katika jina la Yesu. Kila aina ya agenda za kuzimu za kuharibu na kuvuruga mwezi wa pili, ili uwe ni mwezi wa hasara, uwe ni mwezi wa mabaya, tunakwenda kinyume na kila vikao, tunavisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ingilia kati Mungu, tupiganie kwenye mwezi huu, e Bwana, ingilia kati utuonekanie kwenye mwezi huu Jehova, ingilia kati Bwana, ingilia kati mfalme amani, ukatupigania na kututetea katika jina la Yesu. Kila mabaya ambayo yamekusudiwa, kila uharibifu ambao umekusudiwa, kila ajali ambazo adui amezikusudia kwa ajili yetu kwenye mwezi wa pili, e Bwana, tunakwenda kinyume na hizo ajali, tunakwenda kinyume na hizo ajali, tunakwenda kinyume na hizo ajali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ajali zote ambazo zimekusudiwa kwa ajili yetu Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa damu ya thamani, kwa damu iliyomwagika msalabani, tunakwenda kinyume na kila ajali zote na kila magonjwa, magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote ya kurithi ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yetu, magonjwa yote ya kuambukiza, tunakataa magonjwa yote, tunakataa ajali zote, tunakataa uharibifu wowote katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili, e Bwana, tunaufunika kwa damu ya Yesu, tukitakasa na kujitenga mbali na magonjwa, tunajitenga mbali na ajali kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamtenga mbali msikilizaji ambaye ananisikiliza, namtenga Mbali na magonjwa, namtenga mbali na ajali, namtenga mbali na hila zote za ule mwovu adui, kwa mamlaka jina la Yesu. Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu wetu unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Kila ajali zote, kila mabaya yote, kila uharibifu wote, kila roho yoyote ya uharibifu ambayo adui amekusudia kwa ajili yetu, e Bwana, tunakwenda kinyume nayo kwenye mwezi wa pili. E Bwana, ninatamka baraka na neema, ninaufunika mwezi wa pili kwa damu yako ya thamani. Ninatamka afya njema, ninatamka safari za amani kwa safari zote ambazo tutasafiri mwezi huu, safari zote ambazo tutakuwa nazo mwezi huu Baba, ninazifunika kwa damu ya Yesu. Safari za kutembea kwa miguu, safari za kutumia ndege, safari za mabasi, safari za treni, safari zote ambazo tutakuwa nazo e Bwana, tunazifunika, tunazifunika, tunazifunika kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu. Tunafunika safari zote kwa damu ya thamani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ingilia kati, ingilia kati na nguvu zako, ingilia kati na uwezo wako, ingilia kati na kibali chako, ingilia kati na neema yako, ingilia kati Jehova, ukatupiganie, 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 ukatuonekanie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu iliyomwagika msalabani. Ee Bwana, tunafunika mwezi wa pili. Uwe ni mwezi wa kufanya biashara zenye faida kwa ajili ya wafanyabiashara. Ninawaombea wafanyabiashara wote katika jina la Yesu. Mwezi wa pili wakaone faida, mwezi wa pili wakapokee wateja wengi. Ninaamuru wateja kutoka kaskazini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, wateja kutoka pande zote wakamiminike. Mwezi wa pili ninatangaza ya kwamba kuna faida, kuna biashara ya faida, hakuna hasara, hakuna kudhulumiwa, hakuna kuonewa, hakuna kutapeliwa, hakuna roho ya chuma ulete katika jina la Yesu. Kila roho ya hasara kwenye hizo biashara, ninaamuru roho ya hasara iachilie, roho yote ya chuma ulete, roho yoyote ya kudhulumiwa, roho yoyote ya kuonewa, roho yoyote ya uharibifu ninakwenda kinyume nayo, roho ya umasikini ninakwenda kinyume nayo Baba, katika jina la Yesu. Milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya fedha na ifunguke kwa watoto wako mwezi huu wa pili. Sasa ninaamuru milango ya fedha, ninaamuru milango ya baraka, ninaamuru milango ya neema, ninaamuru milango ya kibali na ifunguke sasa, na ifunguke sasa, na ifunguke sasa, na ifunguke sasa, na ifunguke sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza mwezi wa miujiza, mwezi wa kukutanishwa na miujiza. Wako watoto wako ambao mwezi huu wanatamani wakutane na miujiza yao, wengine hawana kazi, wanatamani kazi mwezi huu. Pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatangaza neema ya kukutanishwa na miujiza, kukutanishwa na baraka, kukutanishwa na miujiza, kukutanishwa na baraka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu iliyomwagika msalabani. Wengine hawajaolewa, wanatamani wakutanishwe na waume zao. Mwezi wa pili ninawaunganisha kwenye ulimwengu wa roho, wakutane na kwenye ulimwengu wa mwili, mahusiano yaanze, safari ianze kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine ndoa zao zimevunjika. Mwezi wa pili Bwana, ninatamka amani, ninatamka amani, ninatamka amani, ninatamka amani, ninatamka amani kwenye ndoa zao, kwenye ndoa zao, roho ya upatanisho kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wanatamani kuanza biashara na hawajui wanaanzia wapi na wanamalizia wapi. Jehova, ninatangaza baraka, neema ya kupata mtaji, neema ya kuanza na kuchukua hatua, na iachilia juu yao kuanzia saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba, ninatangaza kwa walio wajawazito, wasaidie, wapiganie mwezi wa pili. E Bwana, neema yako iwe juu yao. Wengine wanajifungua mwezi wa pili, Baba, ninaomba wajifungue akiwa salama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na uweza, ninaomba Jehova Shama, ninaomba Mungu ulio hai kwa wagonjwa walioko hospitalini mwezi wa pili, e Bwana, watoe kwenye hivyo vyumba, watoe kwenye hivyo vyumba. Wengine wako kwenye vyumba vya uangalizi maalum, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikawaponya na kuwafungua. Ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ya mauti, kila roho ya magonjwa ikawaachilie kuanzia sasa. Ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji kwa wagonjwa walioko hospitalini mwezi wa pili. E Bwana, ninatamka urejesho wa afya njema kwa wote ambao wana changamoto za afya. Wengine ni kisukari, wengine ni presha, wengine ni kansa. Baba, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji. Wengine ni vidonda vya tumbo, ninatangaza neema, neema ya uponyaji, neema ya kufunguliwa, neema ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. 2025 Jehova, tunatamka kuinuka, kufanikiwa Bwana, tunatamka kustawi mwezi wa pili Bwana, wakutanishe na watu sahihi. Ninatamka baraka ya kuunganishwa na kukutanishwa na watu sahihi kwenye ulimwengu wa roho mwezi wa pili Bwana. Tunatangaza kujitenga na kila mtu asiye sahihi mwezi wa pili Bwana. Tunajitenga na watu wasio sahihi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano. Yeyote ambaye sio mtu sahihi tunajitenga naye kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ingilia kati Bwana, ukawafanya watoto wako kwani watu sahihi. Mungu, ninaachilia kibali, ninaomba kibali cha ajabu kabisa kwenye mwezi wa pili Bwana. Naachilia kibali kwa kila msikilizaji ambaye ananisikia. Milango mikubwa ya baraka, milango ya neema ifunguke, ifunguke mbele yako. Mwezi wa pili ninafungua milango ya baraka, ninafungua milango ya neema, ninafungua milango ya kibali, ninafungua milango ya ushindi. Kila vita ulionayo, natamka neema ya kushinda hiyo vita mwezi wa pili. Pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu iliyomwagika msalabani. Naachilia neema ya kushinda, neema ya kushinda vita, vita ulionayo kwenye biashara, vita ulionayo kwenye kazi, vita ulionayo kwa ndugu zako, vita ulionayo kwa watoto wako. Ninaachilia neema, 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 neema ya kushinda hiyo vita, neema ya kushinda hiyo vita, neema ya kushinda hiyo vita, neema ya kushinda hiyo vita. Pokea neema ya kushinda kila vita ulionayo kazini kwako, ofisini kwako. Ninaamuru neema ya kushinda hiyo vita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakufungulia milango mikubwa ya kibali, milango mikubwa ya fedha, milango mikubwa ya fedha. Mwezi wa pili ukapate fedha nyingi, milango mikubwa ya fedha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ukalipe madeni yako, we ambaye unadai fedha, ukalipe madeni. We ambaye unadaiwa, upate neema ya kulipa, upate uwezo na nguvu ya kulipa katika jina la Yesu. Milango ya fedha ifunguke, milango ya baraka ifunguke, milango ya neema ifunguke. Mwezi wa pili huu nyota yako ikang'ae, kibali chako kikang'ae kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango mikubwa ya baraka na ifunguke mbele yako, ukitishwe na watu. Mungu akutendee muujiza, Mungu akutendee mambo makubwa kwenye biashara, Mungu akutendee mambo makubwa kwenye ndoa yako, Mungu akutendee mambo makubwa kwenye maisha yako. Mwezi wa pili ninautangaza kuwa ni mwezi wa baraka, kuwa ni mwezi wa kuinuliwa, kuwa ni mwezi wa kufanikiwa, kuwa ni mwezi wa kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Unayetafuta kiwanja, pokea neema ya kumiliki. Unayetafuta kujenga, pokea neema ya kumiliki na kutawala nyumba, miliki na kutawala kiwanja, miliki na kutawala magari. Mungu akufungulie njia, Mungu akufungulie milango, milango mikubwa ifunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa neema, sante kwa kibali, sante kwa uaminifu wako Jehova, asante kwa ulinzi wako. Tunaachilia ulinzi wa kimungu utufunike kwenye mwezi wa pili, ulinzi wa kimungu tuzingire pamoja na watoto wetu e Bwana. Tunafunika watoto wetu walioko mashuleni mwezi wa pili e Bwana, wasaidie kusoma na kuelewa. Tunawafunika Bwana njia wanazopita wanapoenda mashuleni, kwa wale wanaosoma day Bwana, wengine wanasoma boarding Bwana, kokote nchini, kokote Tanzania, wengine wako nje ya nchi Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako. Mwezi huu ni wa baraka, mwezi huu ni mwezi wa kuelewa, uwe ni mwezi wa kusoma na kuelewa, uwe ni mwezi ambao Bwana utawapa ufahamu, maarifa e Bwana. Tunafunika akili zao, tunafunika fahamu zao, tunafunika afya za watoto wetu walioko mashuleni Bwana, wasaidie neema, wasaidie kuelewa, wasaidie neema, wasaidie kuelewa katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruhusu neema yako Bwana, ruhusu neema yako Jehova, neema yako iwalinde, neema yako iwatunze, neema yako iwahifadhi, neema yako Jehova na iwe juu ya watoto wetu, neema yako Mungu uliye hai iwe juu yao Jehova, wanafunzi wote e Bwana, popote wanaposoma, tunafunika hizo shule mwezi wa pili, Mungu uliye hai, mabaya yawe mbali nao Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruhusu neema na kibali Jehova kuwa juu yetu Mfalme, katika jina la Yesu. Tunautakasa na kuufunika mwezi wa pili kwa damu ya Yesu. Tunatangaza mwezi huu ishara na miujiza na matendo makuu ya Mungu aliye hai yakadhihirike kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Sifa na heshima Bwana na utukufu narudisha mikononi mwako. Unastahili peke yako Mungu wetu, Unastahili peke yako Jehova, unastahili peke yako Alfa na Omega, unastahili peke yako mwanzo na mwisho, unastahili sifa na heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya mwezi wa pili Bwana, tunaufunika. We ni mwezi wa amani, we mwezi wa furaha, we mwezi wa ushindi, we mwezi wa kibali Jehova, mwezi ambao unatutenga na mabaya na uharibifu wote wa ule mwovu adui, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sifa na heshima na utukufu narudisha mikononi mwako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Endelea kuomba maombi haya kwa ajili ya mwezi wa pili, kufunika na kutabiria baraka ya kwamba ni mwezi wa neema kwako. Nami naendelea kukuombea. Niandikie kwenye comment section hapo kama unatamani mwezi huu uwe ni nini, Mungu afanye nini kwenye maisha yako, nasi tunaendelea kukuombea. Nitumie kwenye WhatsApp namba 0752966389, 0752966389. Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp ili tuweze kukuunga kwenye group letu la WhatsApp. Lakini pia unaweza kusikia kuachilia sadaka yako tunapoanza mwezi huu. Unaweza kusikia kuachilia sadaka ya mbegu kwa ajili ya mwezi huu na kwa ajili ya mengi ambayo unatamani Mungu akutendee. Kwa namba hiyo niliyokutajia, kuachilia sadaka chochote Mungu anachokusemesha moyoni mwako, kwa sababu kuna muujiza Mungu atakwenda kukutendea. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Watumie watu mbalimbali ujumbe huu, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Nakutakia mwezi wa pili wenye baraka na amani na wenye kibali na ushindi. Ukashinde kila vita iliyoko mbele yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.